Sasa usiangalie mtu amebeba nembo gani, sijui mimi chama changu ni kadhaa, haki za binadamu, haki za wanyama, haki za Waislamu, jina hata likaitwa Muhammad Rasulullah, ilmuhimu ni kazi, afanya kazi gani? Henda akajipa jina hili, lakini ikawa kazi yake nkutetea mambo ya sofaa hata kibinadamu. Hela niwaulize, mtu anaotetea mambo ya ushoga, kweli ushoga ni haki ya binadamu? Hiyo binadamu ni haki ya ushoga? Binadamu ni haki ya basha? Kuna vyama huko Ulaya vimejitolea kazi yangu kutetea hiyo. Sasa wewe usiangalie jina, angalia shughuli, usighurike na jina. Angalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna sehemu muhimu kama msikiti. Ayul biqa'i ahabbu ila Allah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aulizwa, qala ahabbu albiqa'i ila Allah masajiduha. Lakini Mtume alikuwa anataka kuchoma msikiti, aliuvunja, hakutosheka kuuvunja. Baada ya kuvunja akautia na moto, manake hata athari yake ile msikiti usifanye nini, usiweko. Kwa nini? Kwa sababu walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran, kisha watafriqan. Unaona, hakuna kitu kibaya kama kuwakata watu waliokuwa pamoja. Sasa mwanangu, usione haya makasi ni ghali, mimi nimeyachukua nikaweka chini ya miguu. Angalia kazi inayofanya makasi ni kukatakata. Kitambara kilikuwa pamoja, kizima, kizuri, chapendeza, akakikatakata. Kwa hiyo binadamu yoyote atakuwa kazi yake ni kufanya kazi ya makasi, kukata kiloshikana. Hafai kuwekwa hata kiunoni, hafai kuwekwa wapi? Miguuni, manake hafai kupewa thamani, hata kama ana elimu gani, hata kama ana certificate gani, hata kama alikuwa ni jaji mkuu wa ulimwengu. Muhimu tuangalie kazi, anafanya kazi gani, kazi yake kwa binadamu ni ipi, ana maslahi gani kwa binadamu hakikatan, ukweli, si kusema tu. Na hii sindano, mtoto wangu, ulioiona mimi nimeichukua nikaiweka wapi? Kichwani. Hebu angalia kazi iliyoifanya. Ni kweli sindano haina thamani, lakini kazi iliyoifanya ni kazi nzuri, ni mbaya? Ni kazi muhimu sana. Imefanya kazi gani? Hivi vitambara vilikuwa vimekatwa viko mbali mbali, hii sindano ndio ilikuja ikafanya nini? Ikaziunganisha hizi. Kwa hiyo mwanangu, mjukuu wangu, mtu yoyote atakuwa kazi yake ni kuangalia waliogombana akawaweka karibu, wenye vita akawasuluhisha, huyo afaa kuwekwa juu ya kichwa, hata kama hakusoma, hata kama hakulelewa, hata kama hajulikani wazazi wake, lazima huyo athaminiwe, awekwe juu ya vichwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi yake. Kazi ndio itamuinua mtu. Ana nafasi gani katika jamii? Anawaunga na kuweka pamoja walogombana, anawaunga walokatana, anawapatanisha wasosikizana, huyo awekwe juu ya kichwa. Lakini ikiwa watu kazi yao ni kutia fitna mahala kumetulia, ni kutia ugomvi mahala alikuwa hakuna, ni kutia fujo mahala alikuwa kumetulia, huyo afaa kuwekwa chini ya miguu. Hunu ni wasia babu wampa mtoto wake. Na leo tuangalie watu gani mimi na wewe kwetu tutawaweka kichwani, na ni watu gani mimi na wewe kwetu tutawaweka chini ya miguu. Si kila mtu astahiki kuwekwa kichwani. Angalia kazi yake kabla, wa ila ujue utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, kuna watu alisema yasauna fil ardhi fasada, hawana lengo lao ila wakitembea ardhini ni kutia uharibifu. Palipofana lazima paharibike, palipotulia lazima patingisike, paliposhikana lazima pakatike.
Hawa ndio yasauna fil ardhi fasada. Hawa walikuwa katika dola za Kiislamu watakiwa wauawe watu kama hawa. Lakini sasa nchi haziendi tena kidola ya Kiislamu, na wale ambao kwamba wao kazi yao yuhabibuna ibadallah ila Allah, kazi yao ni kuwapendanisha watu waja wa Mungu wampende Mola wao, washikane, wawe kitu kimoja, wasameheane, wasigombane, wasikatane, wasiwe na vita, wasiwe na waheshimiane. Hawa ndio watu watakaowathaminiwe. Ndugu yangu, mimi na wewe tuna jukumu tuangalie ni watu gani kwetu sisi wana thamani na ni watu gani kwetu sisi hatufai kuwapa thamani.